Fanya kila kitu. Nikifika nafanya kila meza ya Bwana, kuongoza watu kwa kila kitu. Wiki kama 3 niko hapo. Na ni watu ambao misingi yao ni ile ya Biblia. Tuna watu ambao wako yani dunia nzima, Australia, nenda sijui Canada, nenda sijui America, wenye misingi mikali ya Biblia. Huwezi kanyaga kwenye madhabahu upewe microphone kama wewe sio mwanaume katika Biblia. Sema amen. Kwa hiyo kile unachosikia hapa, kabla hujabisha au hujafanya chochote, rudi nyumbani ufanye nini? Soma. Usijichanganye. Rudi nyumbani upeleleze. Sababu kuna vile mchungaji amesema kuna vipawa mbalimbali. Ukite ndani ya maisha ya watu, na sio kulenga mhubiri fulani au mtu fulani. No, ni kulenga ukweli wa nini? Biblia inasema mtaujua ukweli. Yohana 8, mtaujua ukweli. Amen. Lakini kabla hajasema mtaujua ukweli, kuna mstari anaanza nao. Hebu niwekee huo mstari hapo juu. Yohana 8:31. 32 inasema na mtaujua ukweli na kweli utawaweka huru. Lakini kabla hajasema mtajua kweli, kuna kitu alichotangulia kusema. 31. Yohana 8. Wekea hapo juu. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkifanya nini? Mkikaa. Sasa walitafsiri neno mkikaa. Hebu niwekee Biblia ya Kiingereza hapo, ile ya King James. Wanatumia neno mkikaa, lakini angalia hii ya Kiingereza. And then said Jesus to those Jews which believed to him or on him, if ye continue. Si mnajua neno continue. Continue maana yake ni nini? Ni kukaa. Kuendelea. Kuendelea. Continue in my word. Kuendelea katika neno langu. Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa nipatie kwa Kiswahili mstari unaofuata. Kwa Kiswahili mstari. Sasa continue. Angalia jirani umwambie continue. Mnanena vibaya. Mmeolewa asubuhi ndio siku imeanza. Sema continue. Ya continue manake ni mkiendelea katika neno langu ndipo mtakapokuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo kama anasema mkiendelea, inamaanisha kuna uwezekano wa kutokuendelea. Kwa hiyo ukiendelea, endelea katika neno lako. Tena mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tunafahamu kweli tukiendelea katika neno lako. Yeah. Amplified inasema hold fast to the teaching and live according to that teaching. Sema amen. Kwa hiyo unakamata. Sasa acha niseme hivi, kuna wengi watumishi wa Mungu tumezaliwa, wote tumezaliwa katikati ya barabara, njiani, safari ikiwa imeshaendelea, na kuna waliotutangulia kuanzisha hii safari. Vile unaona wana wa Israeli walipotoka Misri kwenda Kanaani, kuna watoto waliozaliwa wapi? Njiani. Sasa aliyezaliwa wakati wa mana, ikiwa mana ndiyo inashuka chakula, huyu kwa mfano leo anakuwa na Mana Ministries. Yaani ile mana ikiwa inashuka chakula cha kutoka mbinguni, aliyezaliwa hicho kipindi yeye hajui kitu kingine, anajua tu mambo ya mana tu. Aliyezaliwa wakati nyoka wa shaba ameinuliwa, yeye hajui kitu kingine, anajua mambo ya nyoka tu, nyoka nyoka. Aliyezaliwa ni kipindi chakula wao ndege nini, anaelewa tu chakula ni wao nini. Aliyezaliwa kipindi ambacho maji ni machungu mahali wapo, yani anajua maji machungu ndio huduma. Hata sasa hivi waliozaliwa kipindi ni cha kuomba tu, na wanaomba kuomba kuomba, hata hawafanyi kazi wao, wanafikiri kila kitu ni maombi tu.
Waliozaliwa kipindi ni cha kufunga, wamefunga tu, yani wanafikiri mwanadamu ni kufunga tu. Sasa hivyo vyote nakwambia ni vitu vizuri muhimu sana, lakini kila kitu kina nini? Waliozaliwa ni kipindi cha kufukuza mapepo, wanajua mapepo tu. Yaani hawaamini kwamba kuna mtu duniani ambaye hana mapepo ndani yake. Wao wanajua kila mtu lazima awe na mapepo ndani. Waliozaliwa ni kipindi cha kufanya nini? Kutoa. Sasa hawana balance. Ndio maana Mungu alipowafikisha katika wanavuka Yordani kuingia, akamwambia Yoshua, watairi wote. Kwa nini wanatairiwa? Kwa sababu kati ya wale waliotairiwa ni wawili tu wanaoishi, ni Yoshua na Caleb. Sasa wote wa kuzaliwa njiani lazima kutairiwa ni kurejeshwa kwenye msingi wa imani za baba yao, baba zao. Kwa nini wanatairiwa? Ni msingi wa imani ya baba zao. Kwa hiyo lazima warejeshwe kwenye msingi. Ndio kanisa ya leo. Tuna wengi tumezaliwa njiani na vitu vinavyohubiriwa ndio tunaita mahubiri, na havijapatikana ndani ya nini? Ya Biblia. Kwa hiyo lazima tuviondoe kwa lazima, upende usipende. Ukikutana na neema ya kitume, ndio unakuta kuna mjamaa mmoja alikuwa mtumishi mkali ndani ya Biblia. Mkali. Anaitwa Apollos. Matendo ya Mitume 18 kuanzia mstari wa 24. Matendo ya Mitume 18. Huyo jamaa anazaliwa njiani pia. Alikuwa anapiga injili, anahubiri kuhusu ubatizo wa Yohana na anahubiri kuhusu Yesu tu. Na Yesu tu na ubatizo wa Yohana. Na Biblia inamuita mighty man. Matendo ya Mitume 18 mstari, weka mstari hapo wa 24. Utasoma mpaka mwisho wa hiyo chapter. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu. Mtu wa nini? Elimu. Akafika Efeso. Sasa naye alikuwa hodari katika maandiko. Yaani hutaki wewe kuhubiriwa na mtu wa aina hiyo? Ha? Mtu wa elimu alafu ni hodari katika nini? Mchungaji akimtangaza hapa, si utasikiza vizuri? Aseme huyo ni hodari wa maandiko. Akafika. Sasa nipatie mstari unaofuata. Napitia tu hivi niweke kama msingi alafu ndio tuende pale. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana. Amefundishwa njia ya Bwana. Na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Unasikia sifa zake? Yaani kuna mtu ambaye hataki kufundishwa na mtu wa aina hiyo. Sifa zake ndio hizo. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Sasa hapo inachanganya. Anafundisha kwa usahihi, ni hodari wa maandiko, mtu wa kuelimika, amefundishwa njia ya Bwana, anafundisha kwa ujuhudi habari za Yesu. Lakini anaendelea tu habari hizo za Yesu na mafundisho na nini na ubatizo wa Yohana tu. Anaishia hapo. Na ni hodari wa maandiko. Sasa nipe mstari unaofuata. Biblia inasema akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao. Biblia nyingine ya Kiingereza ya NLT inasema wakamweka pembeni, wakampeleka pembeni, wakamuelezea njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Sasa hapo ndio tuna shida. Watu ambao ni hodari wa maandiko, watu ambao wamefundishwa vizuri, watu ambao ni watumishi hodari, yani wenye kuelewa na wenye elimu, hawataki kupelekwa pembeni wafundishwe kwa usahihi zaidi. Na nielewa hapo? So ukishaelewa kwamba kile ninachojua ndiyo mwisho, umejiroga mwenyewe. Kwa hiyo Priscilla na Aquila ni mume na mke, walikuwa wanafunzi wa Paulo, na Paulo alikuwa anafundisha Kristo. Sasa Paulo anafundisha Kristo. Amewafundisha hawa wawili, wako kwenye mkutano, jamaa hodari wa maandiko akihubiri. Waliposikia juhudi yake na vile anavyopiga, wakasema no, kuna kitu anakosa mtumishi huyu. Wakamshika baada ya ibada, wakampeleka pembeni, wakamuelezea vitu kwa usahihi zaidi. Sasa walipomuelezea kwa usahihi zaidi, nipatie mstari unaofuata. Hiyo mstari miwili inabaki. Anasema hivi, na alipotaka huyo Apollos alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya. Akaya manake ni Korinto. Aende Korinto. Wale wanafunzi wakamkaribisha, naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Mstari wa mwisho. Niwekee mstari wa 24. Aha. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Sasa kujua yeye kwamba Yesu ni Kristo alijulishwa na Akila na Priscilla alipokubali kupelekwa pembeni. Sema amina. Uganda tuna msemo unaosema kwamba nyongeza sio ndogo, hata manyunyu yanadondoka juu ya ziwa kuu kwa sababu yanaongeza kitu. Amen. Sasa kwa kilo ulicho nacho, kubali wiki hii uongezewe. Na kilo nachoongezewa usifikiri ni kibali. Sema amen. Usifikiri kilo nachoongezewa ni kubali ufundishwe, kubali upelekwe pembeni kidogo, uangalie vitu vingine vya kiundani vya maandiko. Ndio maana Biblia inasema kwa maana aliwashinda, yani alikuwa msaada kwanza, alikuwa msaada sana kwa ajili ya kanisa ya Korinto. Ndio maana ukienda katika kitabu cha Wakorinto kuanzia mlango wa ngapi? Ni watatu, utakuta huyo jamaa aliyeenda huko anaitwa Apollo, mpaka na Paulo aliyemtangulia kwenda. Yaani unakuta watu wengine wanasema sisi ni wa Paulo na wengine wanasema sisi ni wa Apollo. Mmewahi kusoma hiyo? Wengine wanasema sisi ni wa Apollo, wengine wanasema sisi ni wa Paulo. Yaani alifika kule kwa sababu alikamatwa na wanafunzi wa Paulo wakamfundisha njia ya Bwana sahihi kwa usahihi zaidi. Akaenda Korinto, alipiga mpaka watu wengine wakasema hapana, sisi ni wa huyu, wengine wakasema sisi ni wa yule. Paulo akaenda akasema no, sisi wote ni wajenzi tu wa nini? Wa kazi ya Bwana. Alifanya impact hujawahi kuiona. Kwa sababu gani? Alielewa Yesu ni Kristo. Alikuwa anahubiri tu kuhusu Yesu peke yake. Alikuwa hajaelewa kwamba huyo Yesu huyu ndiye Kristo. Hiyo nitaizungumzia siku nyingine. Sema amina. So angalia jirani yako, mwambie wote tumezaliwa njiani. Sasa ni saa ya kutahiriwa. Mwambie. Saa ni ya kufanya nini? Kutahiriwa sasa. Kutahiriwa kuna kuwaga na uchungu. Sifikiri unacheka tu unasema haleluya, ninatahiriwa leo. Praise God. Eh? Kuna kuwaga na uchungu. Ninyi mama zenu walikuwa wanawashika, utameza. Kanywa hiyo dawa lakini ukapona. Sijasikia amina hapa. Mtaki dawa najua. Haleluya. So kitabu tulikuwa pale jana, nipe dakika kama 20 hivi tu, 25. Ni 15. Okay. Jana pale tuliangalia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa tuliangalia 39 na 40. Tulikuwa tunaangalia maneno manne yanayofanya mtu kuwa mkuu. Ni vitu muhimu sana, kila kitu kulingana na sheria ya Bwana. Wakarejea pale Galilaya Nazareti kwao.
Walipofika Nazareti, mstari wa 40 ukasema jambo la kwanza kwamba yule mtoto akakua. Yule mtoto akafanya nini? Akakua. Nilizungumzia neno hilo, yani ni mambo manne yalitendeka kwa yule mtoto. Biblia inasema huko huko kule kule Nazareti mambo manne yakatendeka kwake. Number 1, mtoto akakua. Number 2, akaongezeka nguvu za roho. Hapo hawakuweka neno roho, lakini ni nguvu za roho. Number 3, amejaa hekima. Number 4, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Vitu vinne vilitendeka juu ya huyo mtoto. Na niliwaambia jana kwamba haya manne yakitendeka kwako ni lazima uwe mtu mkuu. Gharama ya kufanyika mkuu. Sema amen. Sasa haya yakitendeka kwa kila mwanamke au mwanaume, lazima maisha ya huyo mtu yawe maisha ya tofauti. Ni wangapi hapa wangependa kufanya impact? Impact ni nini? Mguso duniani. Yaani kuishi kwako kuwe kwa mguso hapa duniani. Hebu punga mkono nione kama ni wewe hapo. Aha, very good. Ndio maana Mungu amekuleta asubuhi ya leo. Kama utafanya mguso duniani, maisha yako usiwe kama mbu. Mbu wa kifa, hakuna mtu anajua mbu amekufa hapo. Lakini ufe au toke hapa kurudi mbinguni, watu wote waseme kweli kuishi kwake duniani kulikuwa kwa manufaa kwa watu. Kama ni wewe hapa, lazima haya manne uyazingatie na uyafahamu na uyafanye. Manne. Ukiona mtu ni mtu mkuu, lazima kuna vitu vilivyomfanya kuwa mkuu. Ukiona ndoa inaendelea vizuri, kuna vitu vinavyofanya hiyo ndoa kuendelea. Ukiona watu wanapendeza, kuna kinachowafanya wapendeze. Ukiona mtu anahubiri na ni mhubiri mkali, kuna kinachomsababisha. Ukiona ni mwimbaji mkubwa, kuna kinachomfanya awe mkubwa. Usiwe unaona tu mtu alafu unatamani kuwa kama yeye. Ukifanya kila anachofanya, utafanyika kila alichofanyika. Sema amen. Sasa Yesu kuwa mtu mkuu duniani, kuna vilivyomsababisha Yesu kama mwanadamu, vilivyomsababisha kuwa mkuu. Alizaliwa mahali pabaya hata zaidi ya kule ulikozaliwa. Alilelewa na wazazi maskini hata zaidi ya wazazi wako kuwa maskini. Alitokea kwenye kijiji cha chini sana hata zaidi ya kijiji cha kwenu. Sasa kinachomfanya kuwa mkuu mpaka watu wote tumzungumzie ni kitu gani? Mara nyingi watu tunaangalia tu mahali sehemu tumezaliwa, tunaangalia wazazi waliotuzaa, tunaangalia vitu walivyopitia, tunaangalia maisha walioishi, alafu tunaweka vyote pamoja, tunaanza kujiona na mimi siwezi faulu kwa sababu babangu hako faulu, mimi siwezi kuwa mkuu, babangu alikuwa mdogo, siwezi kuwa mtu maarufu, watu wangu hawakujulikana. Sikiza nikwambie, unaweza zaliwa mahali pabaya na uwe mtu mzuri. Acha niseme hivi kwa unyenyekevu wote, kipofu anaweza zaa anayeona, kiwete anaweza zaa wanaotembea, masikini anaweza zaa tajiri. Kwa hiyo sio mtu anayeangalia tu. Ndio maana kuna mahubiri yanayozungumziwa siku hizi ni vitu ambavyo nilikwambia lazima tuvirekebishe. Watu waaminio bado wanaamini kwamba kuna vitu vinavyowafuata kutoka kwa ukoo, na hiyo haipo ndani ya Biblia. Sasa ukiwa mwaminio katika Bwana amehamishwa kutoka ndani ya ule ukoo akaingizwa ukoo mwingine. Na ukishaingizwa katika ukoo wa Bwana, hapo vyote vya kale vimekwisha, vyote. Na sasa ukisha kuja huko, usijipime tena na vipimo vya maisha ya kale. Tulipohamishwa tukaingizwa huko, tunajipima na vipimo vya kule tumeingia. Ni kama mtu anayetoka Tanzania anaenda, au anatoka Uganda anaenda anafanyika Mumerika. Akifika hapa, hata kama atazungumza Kiswahili au Kiganda, bado ni Mumerika.
Akishapata ukaaji wa kule, yani ni Mumerika kabisa, mguse tu mpige, embassy ya America itashughulika na wewe. Sio Mtanzania tena yule. Benefits zote za America zimejaa ndani ya huyo mtu. Hata kama alizaliwa hapa, sio hapa tena. Sema amina. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna vitu ambavyo Bwana ameshaandaa. Sasa kuzaliwa kwetu Nazareti na vile tulivyolelewa na vile tulivyokuzwa na vile, hayo yote weka pembeni. Wewe ni kiumbe kipya. Sasa kinachokufanya kuwa mpya na uishi maisha ya tofauti na waliokuzaa, jambo la kwanza kabisa, kubali kukua. Mtoto akakua. Angalia jirani yako, mwambie kuwa. Umenena vibaya, nena vizuri, mwambie kuwa. Sasa tuna watu wengi makanisani wamekataa neno la kwanza kabisa au jambo la kwanza kwa watakao kuwa wakuu, lazima uamue to grow. Decide to grow. Amua kukua. Sijui ni Kiswahili. Amua ukue. Grow. Neno hilo grow kwa Kiingereza ni GROW. Grow. Great results of work. Great results of work. Grow. Matokeo makubwa yanayotokea kwa mtu anayefanya kitu au anayefanya kazi. Kazi unayoifanya itakusababisha ukue. Neno hilo kukua linafurahisha kwa anayelea kinachokuwa. Kukua kunafurahisha. Ukizaa mtoto na mtoto akue, ni Kiswahili, wewe mzazi unafurahia. Ukianzisha biashara na biashara ikue, wewe mwenye biashara unafurahia. Ukianzisha kanisa na kanisa ikue, wewe mwenye kanisa unafurahia. Ukilea mtoto na mtoto akue, wewe mwenye mtoto unafurahia. Kwa hiyo kukua kunafurahisha. Kama kukua kunafurahisha ni kitu muhimu kwa kila mtu anayefanya kitu, na kinatokea kwa juhudi kubwa unayoiweka ndani ukiwa unafanya hicho kitu. Kukua. Ukiokoka na wokovu wako kuwe ndani ya wokovu, hata wewe mwenyewe mwenye wokovu unafurahia. Sasa hata kinyume cha kukua ni kuto kukua. Sasa kama kukua kunafurahisha, kuto kukua kunahuzunisha. Zaa mtoto aendelee kuwa ananyonya tu, meno hayamei, ni miaka 12. Utasikiaje wewe mwenye mtoto? Katoto kako pale hakabadiliki. Utakaangalia useme ni kitu gani hiki? Na yule aliyezaa mtoto ni miaka 2, katoto kanakimbia, kanaongea, kanafanya nini? Yaani atafurahia mpaka atauliza watu wengine, unafikiri huyu mtoto wangu ni miaka mingapi? Mtu atasema ni miaka kama 5 hivi. Unamwambia huyo ni miaka 2 tu. Yaani na wewe mwenyewe utajivunia kama mtoto amekuwa. Yaani kakiwa miaka hivyo, yaani wako kama miaka 2, alafu ni kama miaka 8. Mwenyewe hey, nakwambia wazazi tunazaa tu. Ako naona ni kama miaka 8. Lakini kanaonekana mwaka 1.5. Utahuzunika. Utahuzunika. Ndio maana mama yeyote akifika mimba, tumekutana na wao kila mahali. Mimba yake wengine mimba miezi 11 bado ni mjamzito.
Anaanza kupata wasiwasi. Niombe. Miezi 11 sijazaa. Hata mwingine alinipigia simu hapa, kiwa hapa hapa Kimara hapa. Miezi 11 nilikuwa sijui wapi kwenye nini. Nilisaidia mchungaji, miezi hii mimba sijui nini. Nikamwambia shika mimba. Nikataja, I command you, na kuamuru nenda ukazae. Kesho nipigie ukiwa umezaa. Hivi hivyo hivyo kesho yake. Hapa asante, nimezaa. Sema amina. Kwa sababu gani? Kukua ni kitu kizuri. Sasa Yesu akakua. Angalia jirani yako mwambie amua kukua. Sasa kinachotendeka ukikua ni kitu gani? Kinachotendeka ukikua niweke hapo Waebrania 11:24. Niweke hapo juu Waebrania, nimalizie saa zangu ndio hizo, nimalizie, tutaanzia hapo kesho. Sasa Waebrania 11 mstari wa 24. Sijui kama Biblia ya Kiswahili itasema nini hapo. Sasa kwa imani, sasa unaona hapo, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, neno sahihi pale ni alipokuwa, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alipokuwa alifanya nini? Alikataa. Alipokuwa, nipatie mstari wa 10 mlango wa 2 wa kitabu cha Kutoka, lakini sio Kutoka kanisani, kitabu cha Kutoka. Sema amen. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 2 mstari wa 10. Alipokuwa alikataa. Angalia jirani mwambie kataa. Biblia inasema mtoto akakua, akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Sema amen. Akakua. Amplified inasema when he had grown to maturity and became great, refused to be called the son of the daughter of Pharaoh, or Pharaoh's daughter. Alikataa. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Sasa anakataa. Nirudishie Waebrania pale. Alipokataa anasema no, mazingira haya nimekulia ndani, lakini sio ya kwangu haya. Hawa watu wote wamenilea, lakini hawa sio wa kwangu. Ndio kitu kilichotendeka ulipoamua kuokoka. Watu wote wenye dhambi, watu wote masikini, watu wote wamejaa mapepo, ukasema no, siwezi kukaa hapa. Kuna vitu vinavyotulea tukiwa wadogo, lakini tukishakuwa tunaondoka ndani ya hivyo vitu. Tunakataa kuwa watu wa wenye dhambi, tunakataa kuwa watu wa maisha ya hovyo, tunakataa kuwa watu masikini, tunakataa kuwafanana waliotulea, tunakataa kufanana na mizimu yao. Unaamua unasema no, hata kama sina chochote, ninaona hapa sio kwetu. Hivi vyote ambavyo vimetuzunguka mahali hapa vinahusika na walionizaa, lakini mimi nasikia ndani yangu no, ninatoka mahali hapa, lazima maisha yawe tofauti. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, kuanzia wiki hii kuna watu wataondoka ndani ya vitu vya hovyo. Angalia jirani yako, mwambie kuwa na utoke ndani ya mambo ya kale. Ukikuwa unatoka ndani ya mizimu ya kale, mawazo yote ya mizimu na vitu vya kwetu na vitu vya kwenu na mahali pote umelelewa, wote walikuwa masikini, lakini ukishakuwa unaondoka ndani ya umasikini wao, unaenda mahali Bwana anataka uende. Kwa maneno mengine, kukua kunabadilisha nafasi.
Wangapi wanasema amina mahali hapa? Nimalizie. Angalia jirani yako mwambie kuwa, kuwa, kuwa. Ukishakuwa utasababisha wanaokulea kufurahia. Ukishakuwa utasababisha mazingira ya kale kubadilishwa. Watu watakuangalia waseme na yeye pia alizaliwa pale, lakini hafanani watu wa pale. Alilelewa pale, lakini maisha yake ni tofauti na watu wa pale. Naomba hiyo itendeke kwa kila mmoja aliyefika hapa asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana akusababishe ukue na ufike kwenye viwango vya kusaidia wengine. Watu waliokuwa ndio wanalea wengine wadogo. Watu waliokuwa ndio wanasababisha wengine kufurahia maisha. Watu waliokuwa ndio wanasababisha wengine maisha yao yawe rahisi. Yaani waishi maisha lakini sio ya kung'ang'ana, kwa sababu aliyekuwa ametangulia na anasababisha wanaotokea nyuma kuwa na maisha bora. Majukumu yanajaa ndani ya yule aliyekuwa. Ndio maana ukishakuwa unafanyika mtu wa tofauti. Na kukua hakuji kwa miaka, kuna kuja kwa majukumu na kuwajibika. Sema amen. Mchungaji ataelewaje kwamba umekuwa ndani ya kanisa? Unawajibika, una majukumu, unatangulia kufika, unachelewa kuondoka. Lazima uhakikishe kila kitu kiko sawa. Waliookoka wanaendeleaje? Waliozaliwa tena wako vipi? Kanisa ya leo tunaona watu waliokuwa kazi yao ni kudharau. Wanaojidai walikuwa wanadharau wadogo. Ni wao wanaoonyesha kwamba mimi naweza kuomba masaa 5 bila kukoma, nyie mnacheza cheza tu. Na wewe pia kuna wakati ulikuwa kama sisi. Tusaidie na sisi tuwe kama. Ni kuwajibika, sio kulinga. Aliyekuwa sio mtu anayelinga. Ukiona watu wanalinga ni kwa maneno, ni kwa sababu vitu walivyo navyo hawakuvipata kwa njia sahihi. Lakini waliokuwa ndani ya hivyo vitu wakapata majukumu, wakawajibika, ni watu wanaokuwa wanyenyekevu zaidi ya wote. Ni watu wanaofikiwa na kila mtu, ni watu wanaozungumza na kila mtu, hawabagui watu, wanaelewa kila mtu, kwa sababu wanajua kwamba kama wao waliotoka Nazareti wanaweza kuwa wakuu, hakuna mwingine ambao Bwana hawezi kuinua. Tikisa jirani yako, mwambie nyenyekea kidogo, kwa sababu kuna wengi bado wanakuja. Kuna watu wanakuangalia saa hii, ukiwaona wana majivuno, wasikuweke hofu yoyote. Wewe elewa kitu kimoja, Mungu anaweza nyanyua watu kutoka mavumbini awaketishe pamoja na wafalme, na mmoja wapo wa hao jina lako liandikwe asubuhi ya leo. Angalia jirani yako, mwambie safari bado inaendelea, na hapa tulipo sio mwisho wa maisha. Nikiwa bado nazidi kukua, haijalishi walionitangulia wanafanya nini, hata kama wananidharau sitajidharau, kwa sababu Mungu aliyewafikisha kule na mimi pia ataninyanyua nifikishe mahali. Saa zenu zimeisha. Simama, simama, simama. Nitaanzia hapo kesho. Sema amen. Kesho asubuhi naanzia hapo. Tutaenda kwa jambo lingine. Alikuwa alafu akaongezewa nguvu za Roho. Sema amen. Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ni mambo manne. Kesho tuguse la pili. Sasa angalia jirani yako, mwambie lazima ukue. Kubali kukua. Kataa kuwa mtu mdogo. Kataa kuwa mtu asiyekuwa na wajibu. Hiyo tunaweka pembeni. Naambia hiyo sisi tufanye hiyo. Yote, bili yote. Sijui malaki mangapi tunafuta. Twende kwa kitu kingine. Naandika kanoti, shemasi anapeleka mchungaji. Mapacha wamesema twende kwa kitu kingine. Sio kwa sababu tuna hela zote. Sio hela. Ni ndani. Ukishakuwa una komandi, hela zinafanyia kazi. Sema amin.
Nimemuomba Mungu tuingie kwa hivyo viwango. Kanisa la Kristo. Utoto ndio huko makanisani siku hizi. Nilikuwa naimba akachukua microphone. Na huyu akiimba apeanagi microphone. Utoto. Yaani mtu anakasirika kanisani. Yaani kanisani. Nashangaa sana mchungaji kanisani. Watu huwa wanakasirika wapi? Kanisani. Mtu anakasirika kabisa. Eti mchungaji amemkwaza. Really? Kanisani. Ni utoto. Yaani ukwazike na mchungaji? Aje. Sisi tulikuwa tunapigwa makofi na mchungaji. Hapo ukiwa na tafsiri hapo. Amesema God of purpose. Wewe ukatafsiri Mungu wa papaya. Na alisema God of purpose. Wewe ukatafsiri papaya. Akakupiga kofi pa. Wewe umesikia purpose, papaya. Kumbe ni purpose. Alirudi kutoka South Africa jana. Kiingereza chake kimebadilika. Wewe unatafsiri. Anakupiga kofi hapa. Na hiyo kofi unaimeza tu. Na unatabasamu. Naendelea. Na hakuna kutoka kanisani, hakuna kukwazika. Ndio maana tunasaidia dunia nzima leo. Sasa wewe bado unakwazika. Amenivunja moyo. Nilikuwa napenda akanivunja moyo. Nilikuwa nahubiri vizuri hapa akanivunja moyo. Nilikuwa naimba vizuri hapa akanivunja moyo. Huo moyo bado unavunjika. Kuwepo na kukua kanisani. Watu wako waweze kukua, wafike kwenye viwango vya juu. Na ninatangaza asubuhi ya leo iwe asubuhi inayosababisha wingi kufika katika hiki kiwango. Mungu, wasiwe watu wa kupiga kelele kelele tu za utoto, lakini wawe watu wanaozungumza vitu vya ukuu. Asante Baba, kwa sababu naamini kabisa kwamba maisha ya kila mmoja haitabaki jinsi ilivyokuwa. Ninatangaza siku hii italeta matunda mema juu yako, kwa sababu umeanza na Bwana mahali hapa. Vyote unavyovifanya vikakue kuanzia leo. Biashara yako ikakue na ilete matunda. Watoto wako wakue na walete matunda. Kazi ya mikono yako ikue na ilete matunda. Natangaza hata huduma wako ukue na ulete matunda. Hata kila kitu unachofanya, wokovu wako ukue na ulete matunda. Kuanzia asubuhi hii, nenda ukamuone Mungu kwa kila kitu unachokifanya. Na wabariki wote na mbaraka huu katika Kristo Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Mpige tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Chukua sadaka yako nzuri. Ibada za asubuhi, kila mahali unapoona ibada usikae mbali na sadaka. Mgeuke mwenzako mwambie ukija ibadani beba sadaka yako.